Lakini jawabu la maandalizi lako yatoka kwa nani? Tunaposema maandalio duniani hapa ni mahala pa kupita tu. Ndio maana nimemsimamisha baba huyu nikamuuliza, we unaitwa nani? Akanitajia ubini mara tatu. Nikamuuliza wale wengine wawili wapo? Akasema hawapo. Maana yake katika ulimwengu huu ni sehemu tunapopita tu, lakini yako makazi mengine ambayo watu waliookoka na wanadamu wanaishi. Nadhani bado unapoishi duniani, unapoishi mahali hapa, unafanya maandalio yako ya maisha ya baadaye. Amen. Yaani tangu Adamu kutenda kosa ndipo ilipoanza kuhesabika siku, lakini kabla hajatenda kosa ilikuwa inaitwa ni roho. Maana yake mwanadamu ni lazima ujue kwamba yapo maisha tofauti na ulimwengu huyu ambao ni yale ya kiroho. Yesu anawaambia wanafunzi wake neno moja, ninaenda kuandalia makao mahala nilipo mimi na ninyi muwepo, mahala ambapo ni salama, mahala ambapo pana amani, ni mahali Yesu alipokaa peke yake. Amen. Maana mahali hapa yapo majaribu na vikwazo vingi, yapo mateso katika ulimwengu huu. Wengine hata chakula hawajala, wengine wanavita kwenye ndoa zao. Hiyo ni njia inayokupitisha kuendea wokovu. Lazima usimame kwenye msingi wako kwamba yapo maisha ambayo Yesu ameniandalia, nitakwenda kuishi naye milele na milele. Naona watu wanawekeza magorofa, yaani watu wanaweka mambo makubwa makubwa. Siku moja nikasimama mahala sehemu, nikamtazama mtu yuko anajenga gorofa kule juu, nikamwangalia anafanana, yani ukiangalia ni kama vile sijui kandege marabu kako juu. Nikasema huyu ni mtu kweli au ni ndege marabu ametua pale? Huyu ndiye aliye na kiburi mpaka anafika sehemu ya kumkataa Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Watu waliookoka wanaomcha Bwana wanayo maisha ya baadaye ambayo ndiyo maisha ya utukufu peke yake. Sasa ukitaka kuyaandaa maisha yako, lazima mwambie Yesu Kristo, maisha yangu na yakabidhi mbele zako, maana katika ulimwengu huu ni mambo mengi yanayochukiza. Maandiko yote yameshawekwa wazi, yako wazi. Ngoja nikupe siri hii. Wakati Mungu anamuumba Adamu baada ya kukosa, mpaka kizazi cha Nuhu walitembea katika neno linaloitwa dhamira. Unajua dhamira? Baada ya hapo Mungu akatengeneza kitu kinachoitwa agano kupitia kwa Ibrahimu, na ndilo lilokuja mpaka wakati wa Israeli. Yesu anakuja anatangaza habari njema kwenye Israeli na dunia nzima kwa ajili ya agano. Lakini Yesu asubuhi ya leo amekuletea ahadi, anasema yako makao mazuri ambayo ameshayaandaa kwa ajili yako, yako makao mazuri ambayo ameshayaweka tayari kwa watu walio watakatifu. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Lazima mtu uliokoka uwe na imani. Siku moja, ngoja nikupe ushuhuda. Nilikuwa napita mjini, mimi ni bodaboda, nateremka mahala fulani hivi, nikakuta mahala palipoandikwa kwenye geti kubwa, alafu lile geti limezungushiwa wigo mkubwa namna hii, pameandikwa kitu kimoja kwenye lile geti, tena kwa maandishi makubwa na mekundu, Kwamba sali kabla hujasaliwa, yaani sali kabla hujasaliwa. Nikapita mara ya pili, nikatoka tena, nikasema hili andiko lazima nilikariri. Halafu nje kuna kanyumba kadogo kama kawalinzi. Nikaenda nikamfuata yule bwana, nikamwambia naomba nisaidie, hili geti limeandikwa sali kabla hujasaliwa, maana yake nini? Humu kuna ibada wanafanya au kuna watu wanamtukuza Mungu humu? Akasema, baba, hapo walipoandika sali kabla hujasaliwa sio sehemu ya kuabudu, ila ni makaburini. Bwana Yesu asifiwe sana. Sali kabla hujasaliwa, manake omba kabla hujafanyeje, ni makaburini. Kwa yule wale watu walitoa tangazo, kwa wale watu ambao bado wana uhai kabla hawajaifikia mauti, ili wamwombe Mungu awasaidie wasije wakaingia katika mauti wakiwa katika hali ya upagani. Nataka nikwambie asubuhi ya leo, watu waliookoka hawatakufa, maana wataishi milele. Yupo Baba aliyeshinda kifo na mauti, akatoka kuzimu siku tatu akawa hai, sio mwingine naye ni Yesu Kristo pekee, sio mwingine. Nikikwambia mimi nilikotoka unaweza ukashangaa, ni kwa nini nisimame nihubiri habari hizi? Safari yako ni ndefu, lakini safari yako ina milima na mabonde. Aliyekwambia ni tambarare ni kudanganya. Tambarare ni baada ya kumefika kwa nani? Duniani lazima kumbane nayo haya. Kunisalimia kwa mwayo ni kawaida, ni kawaida. Maana yake una uwezo wa kukwepa mateso na majaribu. Yesu anasema duniani mnayo dhiki, lakini jipeni moyo, kwa kuwa mimi nimeushinda ulimwengu. Baba yetu ni mshindi, Yesu Kristo ni mshindi. Akushindie maisha yako, asimame na wewe, akutetee kwenye mateso ulio nayo. Bwana Yesu asifiwe. Naona watu wanatoka Kagonga kuja kuabudu hapa, unafikiri ni kawaida? Kwani Kagonga hakuna makanisa ya kirokole? Walichokifuata ni nini hapa? Yupo Yesu mtenda miujiza mahali kwenye madhabahu haya. Yupo Yesu Kristo ambaye ni Bwana, akifa kwenye madhabahu haya watu wanapata uzima, watu wanaokoka, watu wanapata afya, kwa kuwa Yesu aliyoko hapa ni wa majibu. Mama, mimi ni mwinjilisti, tutasoma maandiko. Mchungaji, mimi sasa ngapi? Sijaambiwa saa ngapi mwisho? Nimeambiwa mpaka Roho wa Bwana atakapo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo mtu uliyeokoka, mtu ambaye umechukua hatua ya kumwamini Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, kumbuka unayo safari ya maandalio ya kwenda wapi? Yesu alisema kitu kimoja, siku za mwisho watatokea manabii wa uongo, watatokea makristo wa uongo, nao watawapoteza wengi. Itatokea vita mahala pahala, yatatokea matetemeko mahala mahala. Mtu atakuwa ni kumchukia ndugu yake na rafiki yake. Maana yake haya yote yapo, yapo yaliyosalia mangapi? Sema mawili. Yapo yaliyosalia mangapi? Parapanda ya Yesu kupigwa na Yesu kuja kuchukua kanisa lake peke yake. Habari za mateso zishangae. Shangaa utakapomwacha mpagani, we unamlaki Yesu hewani, unatembea naye mara kwa mara, unasema jina lako ni kweli, yeye anaitwa ni niko si maraka. Amen. Barikiwe.
Baba sana kuchukua hatua ya kumleta mama. Wewe ndio mwenda mbinguni. Mimi waga nawaambia, siwezi nikafurahia kama niende kusimama peke yangu kwa Bwana. Yaani niende nikasema jamani, yaani mimi nyumbani hata fimbo wanaenda. Nikwambia taenda. Ili mradi baba ameshaniambia ukienda kinyume tunakwenda nikwambia wewe uligeuka huku ni huku. Tamani kumuona rafiki yako, tamani kumuona ndugu yako, tamani kuwaona watoto wako, tamani kuwaona marafiki zako, ukienda nao kwa Bwana, ukimsifu na kumtukuza, maana kwake ndiko kuliko na amani. Sasa mnapeana ugali nyumbani tu, humwambie hata habari za Yesu. Yaani ugali ndio unamshibisha. Yesu anasema utafuteni kwanza ufalme wa nani? Haya mengine duniani mtafanyaje? Mtaongezewa. Sasa wewe badala ya kuongezewa kumpa na neno, unamshona ugali kula. Wali kula. Akimaliza anasema nenda zako. Mpige injili, useme Yesu anakuhitaji, ndiye mwokozi wa maisha yako, maana wewe umeshaionja raha. Zamani alikuwa akipigaka mchele nyumbani. Zamani wali huko lami kule. Na sisi tulikuwa na mkataba wa kula wali. Maana kwetu tulikuwa ni watu wa ajabu. Na mkataba ukinukia kule unaanza kwa fulani, huenda ndiko. Sasa unajipitisha pitisha taratibu. Nimeisikia ladha ya utukufu wa Mungu. Haleluya. Nimeisikia ladha, kwa nini nianze kutafuta? Kwa kuwa umeisikia ladha ya wokovu, mwambie hata jirani yako uzuri wa Yesu. Mwambie yeye ndiye Mwokozi. Maisha yako ukimkabidhi. Watu waliokuwa wagonjwa hapa nimesikia wamepata uponyaji kwa nani? Sasa wewe kwa nini umwambie hata hizi habari? Unataka kwenda mbinguni peke yako? Na kwa ngoma hii, kwa Yesu, jiandaeni. Watu hapa ni wainjilisti wakubwa. Hapa mitume, manabii wamejaa hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Tukawaambie na wale walioko nje kwamba ukienda mahali pale majibu yako yanapatikana wapi? Sulemani akamwambia Mungu, Bwana, nimekujengea hema yako hii. Yeyote atakayekanyaga katika malango haya akiwa ni mgeni au mwenyeji, majibu ya matatizo yake yapatikane wapi? Sasa unayapeleka kwenye mafuta. Wangapi wanatumiaga mafuta? Mmeficha. Mmo maji. Siku moja nikahubiri kwa mama, kama niambiaje nipeleke kwende huku, nikasema twende. Nikasema nachukua mafuta huko. Sasa huko ana kanuni ya kuchukua mafuta mangapi? Matatu na maji matatu. Nitakupa hela ukachukue mafuta yale mangapi? Na maji matatu. Huyu umeniongezea nikauze na mimi kule. Nikamwambia mimi hiyo ni najisi kwangu. Sishiki mama. Akasema mmenikatilia boda boda nitakulipa. Nikamwambia hatulete mamilioni. Maana Yesu amesema nimewapa bure nanyi toweni bure. Pokea uzima wa Yesu bure pasipokuwa na gharama ya mafuta wala maji. Nikamwambia yule mama, kama yule mama mpaka aliacha yale mafuta. Nikaingia kwenye kumhubiri. Akaniambiaje? Nikamwambia hivi, mama, nataka nikwambie kwamba unadanganya, unaliwa kahela kako, ungeenda kuna nini ugali. Na hakuna kaliwa na umetoka sijui wapi kakora. Naomba kuja nikupe siri. Kama na uwezo wa kukuletea uzima, basi auzuie kitu kinachoitwa kifo. Kama na uwezo wa kukupa uzima kwenye mafuta na maji, basi amuru uzima wa milele uje ndani yako, halafu usife. Lakini kama unapaka mafuta halafu bado unasema ninaumwa, wewe ni muongo. Hapo.
Nimegusa kwenye vidonda, samahani jamani, ni Roho Mtakatifu anasema.